Tukisalia pwani, chama cha wahudumu wa hoteli maeneo hayo kimetaka wanasiasa kupunguza joto la kisiasa kwenye vikao vya BBI. Wahudumu hao wanahofia kuwa matamshi ya wanasiasa huenda yakaathiri kunawiri kwa sekta hiyo. Francis Mtalaki anaarifu.
Kaunti sita za pwani hutegemea pakubwa utalii, lakini cheche za chuki na siasa zinazodaiwa kupanda kwenye midahalo ya BBI hazijapokelewa vizuri na wadau katika sekta ya utalii pwani.
Na ni jambo ambalo linaweza kuangaziwa sana na masoko ya nje. Ikiwa joto hili litaendelea kuweza kuongezeka, ni jambo ambalo linatatiza kama sekta ya utalii, kwa sababu huu ni mwaka 2020. Kwa miaka miwili tutakuwa katika uchaguzi. Na
We receive a lot of calls from old guests, old tour operators, then they are ready to deal with us. Of course, they say, we are ready, but we won't be sure that Kenya is a really trustable place.
Ukiwataka wanasiasa kurindima ngoma ya BBI kwa umakini bila ya kutoa semi potovu.
Ikiwa joto hili litakubaliwa kuweza kuendelea bila kudhibitiwa, ni kwamba wawekezaji wengi wataanza kupunguza uwekezaji wao, wawekezaji wengi wataanza kupunguza ule uwekezaji wao, na jambo hilo litapelekea kwamba watu wengi sana wataweza kukosa ajira.
Mazingira mazuri ya kufanyia kazi hususan kwa serikali za kaunti zote sita ni mojawapo ya vizingiti ibuka.
I think there is space to give hope to the tourists to come back.
Kuhakikisha kwamba sheria ambazo zinatakikana kuweza kupitishwa na mabunge yale, masuala yote ambayo yalipatiwa gatuzi, kwa mfano udhibiti wa vileo, udhibiti wa sekta ya burudani, udhibiti wa fuo.
Mizozo ya ardhi pia ikikisiwa kuchukua muda mrefu na kusababisha kufungwa kwa baadhi ya hoteli na kuwakosesha wenyeji ajira. Wawekezaji na serikali wakitakiwa kuweka mikakati kabambe kuhusiana na changamoto ibuka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.